Auto siku yako nipige hata kapicha kamoja, hata kama nitatoka chunusi, lakini baki nayo. Piga maka. Ah! Anayeingia ni mtumishi wa Bwana, haongei msela, haongei msichana, haongei mwana, haongei mtoto, ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Ina upako usio wa kawaida. Tangazia kwamba Bwana afurahishwa mwaka huu. Mwaka huu lazima upande viwango. Wamekuchelewesha sana sana. Nilipokuambia umecheleweshwa, na wewe unaniangalia kama unanichelewesha. Nilipokuambia umechelewesha, unatakiwa uchangamke kutoka ulipocheleweshwa, uanze kuandaa moyo wa kupokea mbele ya maadui zako. Uwe na uhakika hauna furaha mbele ya maadui zako. Wanakucheka, wanakudhihaki, wanakudharau, na wanapoona unalia, maadui zako wanashangilia, wanagonga vyuku, wanafurahia. Lakini acha nikwambie, kuanzia tarehe 1 tumeingia kwenye season nyingine, ukurasa mwingine ambao maadui zetu watatuangalia kwa darubini, maana tutakuwa hatushishiki, hatugusiki, untouchable, hatuguswi. Kuna mtu bado hajatikisa mwenzake na kiwiko. Yesu, maana nasikia upako wa kimataifa, sio wa kitaifa. Nasikia baraka za kimataifa, sio wa taifa. Nchi ya mbali, sio Tanzania. Akasema nasikia biashara, nasikia neema, ninaona kazi kwako ni kwangu, nasikia tetemeko la ardhi ya watu kubadilishwa. Piga makofi tena, sema amen. Roho Bwana akaniambia yuko mtu anabadilishwa hapa. Nyamaza pale, wapiga makofi. Nasema kuna mtu hapa anaenda viwango vingine, haijalishi wamekukwamisha kiasi gani, lakini Bwana anasema ni mwaka wa kufurahishwa mbele za adui zako. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wake wa 27.